Unajua mliabosi? Kuna wewe ujue mliabosi, wewe ni kweli wewe ni muhaya. Mliabosi sasa, mliabosi ni viazi vinachimbwa mwenye katuta. Yaani si tuta.
Mm.
Ukienda kuchimba viazi, unachimba pale kwenye katuta.
Sawa.
Hap. Kwa viazi vyako unatulia. Alafu unapanga mawe hapa juu na yale maudongo udongo yale. Madongo madongo unayapanga vizuri. Alafu unawasha moto pale kwenye kale kashimo.
Mm.
Mpaka madongo yanakuwa mekundu. Ukimaliza sasa unatoa ule moto kidogo, unaweka viazi alafu unafunika na udongo.
Na,
Ndugu yangu, nusu saa kiazi kimeiva hivi. Sasa mlyabosi sasa ndio unaitwa mlyabosi.
na usile maembe sana. Unajua wakati huu wa mvua. Maembe ukila sana lazima tumbo liume.
Maembe is not kabisa kutunane ko eating.
Eh?
Yes.
Wewe umesoma wapi?
Ilala Nguru. Ilala Nguru Secondary School pale miaka miwili nikatoka nikaenda diploma ya masters nikapega pale miaka mitatu, nimetoka nikaingia diploma ya uzamili.
Umesomea nini? Nini?
Diploma ya uzamili.
Diploma dikropa.
Hiyo hiyo diploma ya kina ujasiriamali nikapega.
Yaani ulisomea nini?
Yaani hoja nianze mwanzo. Mimi Ilala Nguru, tunapafahamu Ilala Nguru.
Kigoma.
Nimepiga Ilala Nguru Secondary School miaka hiyo miwili.
Miwili.
Nikatoka nikapiga diploma.
Sasa form 1 ulisoma form 1 na form 2.
Nani? Unasema?
Yaani Ilala Nguru ulisoma form 1 na form 2.
Si ndio hiyo hiyo sasa nimetoka ndio nikapiga diploma ya uzamili kina mama na utamaduni.
Sawa uendelee.
Umeona? Kutoka pale Mama Njere kidogo nakupigia. Niko kwa daktari, nipo kwa daktari hapo. Nakupigia niko kwa daktari. Atakuwa anaomba hela ya unga.
Ah.
Na mimi kaunga na kenyewe nimechoropoka tu.
Haya.
Sasa nisaidie ndugu yangu.
Sasa bwana.
Tumbo silali, tumbo linasumbua. Mama Njere tena mtu anamwambia jamani. Tumbo linasumbua.
Sasa sikiliza. Ah, we tumbo linakuuma. Nenda kapime choo.
Sawa.
Sawa? Akisha pima choo vizuri kabisa.
Sawa.
Kwa ustadi mzuri.
Sawa.
Upime nini?
Choo.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Umenielewa?
Na.
Ukapime choo, sawa, alafu wakuandikie vipimo utaleta hapa nakupa dawa. Sawa?
Sawa. Basi sawa.
Make sure unafanya hivyo. Make sure unafanya hivyo. Yaani jitahidi ufanye hivyo.
Yaani haya, alikuwa fikira kama Maxime. Maxime alikuwa fikira zemea kumbe make sure.
Haya, sawa.
Basi sawa.
Umenielewa?
Don't worry.
Nimekwambiaje?
Umesema ni kapime choo.
Kwa ustadi mzuri.
Nilete nani ni vipimo. Nikileta vipimo wewe?
Tayari. Tayari kabisa.
Sawa daktari bwana.
Haya, sawa.
Haina shida.
Haya bwana, salimia mama Njeri.
Wewe mwezi ujao Njombe. Unaenda kuanza kazi.
Njombe inaenda kuanza kazi. Unajua bwana, Mheshimiwa Rais Magufuli kasa tuajiri kabisa. Sio vizuri. Matope.
Na huko si utaua akina mama.
Nitaoa na nini?
Nasema unaenda kuanza kazi Njombe huko. Sasa hapa kuna bafu na choo. Nipime kwanza choo, alafu na bafu itamalizia. Wanaoja asije akasema ungepima na bafu. Vipimo hivi.
Nipima nasema daktari na wewe madaktari. Oh, mbona ukipima sasa na ukipima na bafu? Nichukue so au nichukue na ujazo wa pamoja. Ujazo wa pamoja. Ujazo wa pamoja wa. Ujazo wa pamoja. Ujazo pamoja. Kabisa hapa. Bwana muhe. Daktari. Daktari. Tayari. Yaani nimezingatia. Unajua mambo bila kumbukumbu haya.
Yeah. Mimi nilikuwa nataka nifagie fagie hapa.
Hapa hapa nirekebisha kidogo. Hapa kidogo nirekebisha hapa kuna kasehemu kidogo. Nimesema ili kisika kuchanganya.
Hivi umekuwa fundi ujenzi siku hizi?
Angalia ndio kigezo cha nani cha kupimia. Hapa nilichanganya hapa. Hapa
Wamepimaje?
unaona basi hiyo ndio nini? Sio kama hapa nilitumia hapa. Umesikia? Urefu kama namna hii. Dua 19 point soma. 19 point
Hapa kuna point 19.3.
19 point unaona sasa 19 point ngapi?
Point 3.
Ndio urefu wake sasa huu. Alafu kwa kipeo cha ndani nikatumia unaona sasa kama hapa ambayo ni hii hapa. Ngapi? 5 kuna mita ngapi?
Kuna 5 hapa.
5.
Sentimita.
Hapa sasa nikaweka hapa kwa kwenda ndani. Alafu ile sehemu ya kuchuchumalia sasa yenyewe, ile sehemu ya kushushia mzigo wenyewe ni sentimita ambayo ni hii sasa hii. Umeona?
Hapa.
Hapa sasa ndio hii sasa unaona? Ndio ukubwa. Alafu sasa nikasema nijiongeze. Nikasema nijiongeze usio kasema. Mbona lakini imekuwa nikajiongeza nikapiga mpaka na bafu. Yaani ukijumlisha bafu, shika hapo. Shika hapo nikuonyeshe. Shika. Inakocha kocha mpaka huko. Urefu sasa bafu ambayo ni 10 na ambayo inakuja 22 kwa
Hapa kuna 22 kwa 3.
hiyo hiyo.
Sasa mimi nahisi labda uko umekosea nyumba.
Sasa uniambie ninafanyeje sasa?
Mimi nahisi uko umekosea nyumba. Mimi sijakupa kazi ya kupima nani? Choo. Kuna nataka kujenga choo. Hapo kuna choo na bafu. Mimi my friend sijakupa tenda hii ya choo na bafu. Mimi choo sasa mimi sielewi. Mimi choo yangu iko ndani.
Sasa
Sasa wewe mimi sielewi. Utakuwa umekosea numero nyumba.
tatizo bana, mimi nimekuja hapo kasema nikapime, si ndio bana? Kapime tu. Nikachukua tepu nikitanda tatizo nyuma madaktari vijana bana. Mbona sasa zamani tumeshazoea wazee wazee wana ni waaminifu. Mtu unamwambia mwenyewe kapime choo. Na kwenda kupima choo unarudi unasema ngoje hujasema. Sasa yaani mambo mengine, yaani mna manyanyaso sana nyinyi madaktari nyinyi. Manyanyaso makali. Na sisi tunakuwa tunachoka sasa. Wewe unamwambia mgonjwa akapime.
Ah, wewe sikiliza, usipige kelele, sawa?
Sio kupima kupiga kelele bana.
Ah, hapa niko kwangu. Hebu sikiliza basi.
Uliniambia nikapimie nini sasa? Ulisema nikapimie nini?
Wewe mwenyewe ndio una akili zako za kipumbavu.
Bora ungesema usiende kupima, nikachimba kama migagani huko na misaba saba nikayachemsha nikayanywa.
Hebu shika makaratasi yako. Mimi nimekwambia nenda wewe kwenye maabara ukapime choo.
Nikapima.
Nimekwambia ukapime choo ya sentimita.
Sasa mimi choo changu ndio cha matatizo. Sasa nikapime choo kwenye maabara hospitalini. Maabara ni ya kwangu yote niruhusu nipime.
Wewe umeona kupima futi nini? Futi nipe dawa futi au nipe dawa nini?
Sasa ndio upime kwa nini sasa?
Si unaongea ukapima choo. Unaenda choo na unagundua
Jamani nimepima choo binamu. Wewe nani? Jamani wewe daktari wewe. Hivi nyinyi madaktari mna nini jamani? Hata kama ndio usomi.
choo sio ya sentimita hiyo choo. Mimi sijakwambia, nimekwambia vipimo vya choo.
Jamani hivi ni nini sasa hivi ni nini hivi?
Hizi sentimita umepimia kutumia futi my friend.
Sasa ndio nipimie nini kwa miguu, kwa tamu?
Hebu nisikilize. Wewe ulitakiwa uende kwenye maabara husika. Unaenda na kupima choo na kwenye kichiberiti kidogo, sawa? Chukua ile haja yako, haja kubwa.
So.
Choo kidogo tabata. Unaweka kwenye
Sasa wewe hujasema unaona sasa. Ndio nilikuwa nasema jamani madaktari wa sasa hivi jamani, acha Mungu.
wewe umekurupuka wewe kumbe. Ah.
Wewe daktari mweupe kweli, ushaona daktari mweupe kweli?
Hebu beba vitu vyako nenda. Aise, nitakutandika hapa kwangu. Sawa?
Sasa mama
Acha ujinga kabisa. Kama madaktari umekuwa weusi au?
sijawahi kuona daktari akile anamtandika mtu.
Hebu shika.
Madaktari wanabembelezaga watu.
Shika bwana.
Mimi ni mgonjwa, nataka unibembeleze unieleweshe kwa nani?
Haya basi, mgonjwa mambo mzima, Pole.
Safi. Mimi ni mzima. Asante.
Mgonjwa, nenda akachukue kiberiti nyumbani kwako.
Ndio.
Sawa?
Kiberiti.
Kiberiti. Uchukue uende chooni, uchukue haja kubwa, uwe kwenye kiberiti, uende kwenye maabara wakupima, wakuandikia, niletee vipimo.
Niweke.
Umenielewa?
Sina kijaza.
Ah, kidogo tu. Sawa? Alafu uletee, sawa, vipimo nitakuandikia. Umenielewa?
Sasa kama ungesema chukua kiberiti ama mbona ingetokea?
Hii umekurupuka.
Wewe umesema kapime vipimo.
Umekurupuka.
Wewe mwenyewe umekurupuka.
Acha ujinga wewe. Nani amekurupuka?
Daktari ukiona anapelekwa Njombe ujue tatizo tayari.
Acha ujinga wewe. Kwani Njombe hamna watu?
Eh?
Hakuna watu Njombe?
Kuna watu tatizo ni baridi.
Sasa tatizo nini? Baridi imefanyaje?
Jamani, si uende.
Nenda na wewe, mimi sipo kwangu, nenda kwako.
Kwako.
Sasa nipo kwangu.
Hii ni sehemu ya serikali hii.
Wewe acha ujinga wewe.
Ulipagi pango ya nyumba hii.
Nani?
Ulipagi pango ya nyumba.
Nalipa yeye, lakini ni kwa nani?
Sasa serikali. Ni kwa nani?
Pesa kwa nani?
Kama penye kwako ungeenda kulipa. Pa serikali hapa.
Na wewe kwako ni kwa nani? Ni kwa serikali.
Kwangu ni kwangu.
Nenda kwako huko na kofia yenyewe haina maana hiyo.
Sawa. Kofia na wanani wapi na wapi?
Nini? Hebu toka zako, hauna hiyo.
Daktari unavaa jinsi.
Wewe unataka nivae nini?
Daktari anavaa suruali kitambaa.
Hili ni pigo hili wewe hapo na hapa sipo kazini. Na leo ni siku ya Ijumaa. Ni siku ya usafi.
Daktari unafuga ndevu kama Osama. Wewe daktari weka mzuri nani?
Wewe ndio maana tumbo linakuuma sababu na litambi likubwa. Na bado hajakusokota sana, punguza tumbo hilo.
Wewe mbona madevu hujapunguza hayo macho hayo?
I say tuheshimiane sawa?
Oh, daktari kama jera tena.
Tuheshimiane.
Basi ndio maana.
Nasema tuheshimiane.
Haya sawa.
Mioga napiga.
Unapiga nini? Kwa mfano hapo kama ninajiwe hapo unasemaje hapo?
Tumenyoa Chikoma. Tumenyoa Chikoma hauna kitu chochote.
Bukoba?
Kwani Bukoba kuna nini?
Wote mhayo wewe.
Bukoba.
Kama mngekuwa kwa nini hamjapelekwa kwenu huko Bukoba?
Bukoba kuna professional madaktari wapo.
Mmepelekwa Njombe. Maprofessional.
Na Bukoba kwa taarifa yako watu wameenda shule, hamnaga mjinga.
Eti wameenda shule, nani hajaenda shule?
Na Kigoma nani?
Jamani,
Nani? Ambao unamjua Kigoma alienda shule nani?
ya Mungu wangu.
Nani? Nani?
Huyo maneno.
Maneno. Sasa maneno.
Msomi.
Amesoma nini? Amesoma nini?
Kitabu.
Kitabu gani?
Kwani kusoma mpaka usome nini?
Wewe ni mjinga.
Wewe ndio ulijinga.
Nitakutandika wewe, sikia wewe.
Umekariri mpaka eti kusoma mambo ya udaktari. Soma hata gazeti. Basi mada usome kisome.
Nenda bwana. Nenda kwako.
Naona kwa kadumu umetengeneza kwa sababu ya kudaiwa madeni. Akija mtu anachungulia, unaona kama kudai. Ngoja nikuchungulie wewe.
Wewe unajielewa, umesikia wewe?
Dogita unavaa jinzi.
Mwaya mwenye hela ndio mimi hapa.
Una hela gani wewe?
Nakaa kwenye geti.
Umeshindwa hapa kununua wembe ya kunyoa ndevu una
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.